Wakati huu ni wakati wa kufanya maendeleo, sio wakati wa kufanya siasa tena. Kaimu mkurugenzi, naomba nikupe maelekezo. Nyuma yangu hapa nimeona kuna kontena limejaa uchafu na lina harufu kali sana. Naelekeza ndani ya masaa 3 nikute kontena hili liko wazi, takataka zote zimeondolewa ndani ya masaa 3, na nitarudi kuja kukagua. Vinginevyo tukiendekeza utamaduni huu wa tunaongea, tunafanya siasa alafu tunaondoka, hatutaweza kwenda mahali popote. Maelekezo namba 2, inavyoonekana kuna changamoto kwa wasaidizi wako. Mimi nafsi mimi nimefanya sana na wewe usafi, tumepambana sana, lakini wasaidizi wako ni kama hawakutendei haki. Kuna maafisa afya katika ngazi ya kila kata, kweli sio kweli? Pengine kuna kata zingine kuna maafisa afya hata wa mitaa. Hawa watu mimi mpaka dakika hii sijaelewa kazi yao. Nakupa maelekezo, shughulika nao, shughulika nao. Na pia natamani sana nikutane na hawa watu, ita pia kikao ya wao na mawakala wa kuzoa taka, nije nikutane nao pamoja na afisa tarafa, twende na ikiwezekana na mkuu wa wilaya tuongee nao, tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Kwa sababu mawakala wanalipwa kwa kazi ambayo wameiomba. Sasa kwa nini hawafanyi? Mimi sijui. Kwa hiyo andaa kikao hicho. Maelekezo mengine kwa mkuu wa soko hili. Yuko wapi mkuu wa soko? Nimemwona katibu wa soko. Wewe ndio katibu eh? Asubuhi hakuna kuanza biashara kama hawajafanya usafi wa mazingira. Haya ni maelekezo. Kaimu mkurugenzi, pokea haya maelekezo na yasimamie. Mimi siwezi kuelekeza alafu msimamie. Na jioni mkimaliza kufanya biashara zenu, acha mazingira kuwa masafi kwa kufanya usafi tena. Kwa namna hii soko hili halitakaa liwe chafu kwa sababu inasimamiwa na viongozi. Lakini jambo lingine, kaimu mkurugenzi, kwenye jamii yoyote wakosi wakaidi, watu ambao ni wabishi hawataki kufanya kazi zao. Naelekeza utaratibu wa sheria za kupiga faini uendelee, washughulikiwe ipasavyo. Mimi ni kiongozi wa kisiasa, nimechaguliwa kwa vidole, lakini sipepesi macho kwenye hili kwa sababu mmenichagua ili niwaletee maendeleo. Kwenye maendeleo tukibembelezana hatutafika mahali popote. Kwa hiyo wale mawakala wa usafi, wale mawakala wa kusimamia zoezi la nidhamu ya wanaoharibu mazingira, dili nao perpendicularly, na kama hawawezi piga nje mkataba. Kwenye mkataba kuna mambo mawili, kuna kuingia mkataba na kuna kutoka mkataba. Maana yake kuna kuingia mkataba na kuvunja mkataba. Kwa yoyote anayezingua, vunja mkataba, tafuta mtu mwingine ili kazi iweze kufanya nini, iweze kufanyika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tuungane na tushirikiane katika hili kuhakikisha jiji letu lina ng'ara. Nimeambia kuna changamoto ya gata kwenye mapaa mengine. I really do not know kwa sababu nilikuwepo wakati wa kujenga hili soko, na mkuu wa soko ameniambia alikuja fundi moja akayaondoa alafu hakuyarudisha. Kaimu mkurugenzi, maelekezo nakupa wiki hii, watu wa idara ya ujenzi waje hapa waweke hizo gata ili maji yaweze kupita katika njia inayotakiwa. Nafikiri mmenielewa. Tuko sawa jamani? Nimekuja na mfumo huu wa maelekezo kwa sababu tumeshaongea sana, tumeshafanya siasa sana, inaonekana kama hatuelewani. Sasa ni vizuri tuwajibishane. Kwa hiyo kaimu mkurugenzi, ukishindwa kudili na watu wa chini yako, mimi nadili na wewe moja kwa moja bila kupepesa macho. Arusha oye!
Haya mazingira tumeyapokea kwa maana kwamba utekelezaji wa majukumu ya jukumu letu ya kila siku na kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa liko safi, na kama alivyosema tunachukua, lakini tumeanza kutekeleza kwa wakati. Alitoa masaa 3, lakini sisi kwetu masaa 3 ni mengi sana kwa hapa mjini kutekeleza jambo. Tunafanya kazi, tunamaliza, maisha mengine yanaendelea.
Kazi ya meya kila siku kuja kutembea mtaani, alafu nasema meya ni kinara wa usafi kwenye jiji chafu. Mimi sikubaliani na hilo. Kwa hiyo kila diwani kwenye kata yake asimamie nini? Asimamie usafi. Na hapa hatufanyi siasa. Kuna mahali nilisikia diwani mmoja anasema meya anajitengenezea umaarufu. Umaarufu wa watu wako kufanya usafi wa maeneo yao, hivi unanihusu mimi kitu gani? Kwa hiyo nendeni kwenye kata zenu mkasimamie zoezi la usafi. Wabaneni watendaji wa kata wako chini ya mkurugenzi. Mkurugenzi, watendaji wako kuna saa wanakaa maofisini mno, hawakai kwenye nini? Hawaendi kwa wananchi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo wabaneni watendaji ni mnaomudu ni saizi yenu wale. Maafisa afya ni saizi yenu. Maafisa maendeleo ya jamii ni saizi yenu. Nendeni mkawabananishe waende mitaani wakafanye nini? Wakafanye kazi.
Naomba nitoe pongezi za dhati kwa madiwani wote waliokuwa pamoja na sisi.
Kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika. Naomba nitoe pongezi za dhati kwa waandishi wa habari, naomba nitoe pongezi za dhati kwa viongozi wa chama na serikali. Wengine hawakufanikiwa kufika hapa, lakini kila mara tunawasiliana na kupeana mrejesho. Naomba nitoe pongezi za dhati pia kwa mbunge wetu Paul Christian Makonda ambaye kwa namna moja au nyingine hajakuwepo binafsi, lakini ofisi yake imekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika. Kipekee nimshukuru sana mstahiki meya kwa kuwa amekuwa na sisi kwa kweli kuanzia mwanzo wa hili zoezi mpaka hapa tulipofika, na sio mwisho, ni mwisho tu wa uzinduzi wa kata hizi tatu, lakini wikendi ijayo tunaanza tena sehemu nyingine. Kama mnakumbuka, tulisema hili jambo linafanyika kwa phases tofauti na tunakuja na matukio tofauti tofauti. Kikubwa ni kuhamasisha tabia ya usafi. Niwaombe wananchi wenzangu mlioko hapa, ili jambo lisiishie hapa. Tunajitahidi kadri tunavyoweza kila siku kuleta ubunifu mpya na kufanya hii iwe tabia. Naomba msituangushe.